Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nianze kwa kukusomea nukuu kutoka kwenye kitabu cha Imani Makini. Nukuu hii inasema, Mungu alituokoa ili tuwe watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano na sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Hii nukuu inapatikana katika kitabu cha Imani Makini na ndio kitakuwa somo letu ambalo tunalianza siku ya leo. Somo linasema lengo la wokovu. Lengo la wokovu. Kwa hiyo tutaanza somo hili jipya kama nilivyosema, tukiangalia lengo la wokovu ni nini. Maana naona kama vile Wakristo wengi hawajui sababu, kusudi la wokovu. Actually tungeita kusudi la wokovu, nadhani inakaa vizuri zaidi. Sorry. Mungu alikusudia nini alipotuokoa? Kusudi la wokovu ni nini? Kusudi la wokovu, ya imekaa vizuri zaidi kuliko lengo. Kusudi la wokovu. Unasema unabadilisha kichwa cha somo juu kwa juu. Ya ndo uzuri wa kutokuwa na notes, unasema kile ambacho Kristo ama Roho wa Kristo anataka useme. Kumbuka tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukaenda ukapakua application ile na kisha ukatumia ujumbe mfupi tukasema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi tuseme niunge, nawe utaunganishwa na kuweza kupata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Shukrani kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia wote ambao mmekuwa mkifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na shukrani pia kwa watu wote ambao mmefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba mnachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Tunasema asanteni sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu, na kama nilivyokujuza katika utangulizi, somo linaitwa kusudi la wokovu. Kusudi la wokovu ama lengo la wokovu. Vita vyote tunavyoita kwangu haijalishi. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikusudia alipotuokoa. Sasa kama nilivyokusomea kwenye nukuu iliyotoka kwenye kitabu cha Imani Makini kwamba Mungu ametuokoa ili tuwe watu tunaoitwa kwa jina lake, ambao tunabeba mfano na sura ya Kristo, ama tunabeba sura na mfano wa Kristo, kama ambavyo Kristo mwenyewe naye anabeba sura na mfano wa Mungu ambaye ni baba yake. Na haya ndio mambo ambayo nataka tuyajadili kwa kina, na ninaamini kabisa tukishayajadili kwa kina basi yataweza kutusaidia. Sasa kwa nini nimepata msukumo wa kuja na hili somo? Ni kwa sababu kuna namna ambayo haijakaa vizuri katika kanisa la leo, katika kanisa la kisasa. Na hii imekuwa ni changamoto haswa iliyosababishwa na teknolojia. Teknolojia pamoja na kwamba ni baraka kwetu, pamoja na kwamba teknolojia imesababisha tuweze kufikia watu wengi kwa muda mfupi, pamoja na kwamba teknolojia imeondoa mipaka. Leo hii mimi niko nazungumza, lakini naweza nikazungumza kutokea Tanzania na nikatengeneza vipindi kutokea Tanzania, lakini watu dunia nzima wakaweza kuniangalia. Kwa lugha nyingine ningeweza kusema kwamba mtu yeyote ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili mahali popote alipo duniani leo hii ana uwezo wa kufuatilia kile ambacho nakifundisha. Sasa huu ni uhuru mkubwa sana, huu ni uwanda mpana mno ambao tumeupata kwa sababu ya teknolojia. Na ndio maana kila siku tunamshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia. Watu wanaweza kufuatilia siku hizi kupitia YouTube, wanaweza kufuatilia kupitia Mnaita nini? Mnaita Telegram kama hiyo ambayo nimetangaza, WhatsApp, watu wanaweza wakafuatilia kupitia Instagram, wanaweza wakafuatilia I don't know kupitia Twitter na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo majukwaa ya kuweza kufikisha na kupeleka neno la Mungu kwa kweli imekuwa ni jukwaa kubwa sana. Kwa mfano nadhani kama labda mwezi mmoja na nusu uliopita, kiongozi mmoja wa chama fulani alikuwa akizungumza na watu nao walikuwa wanazindua kampeni yao, na huyu ndugu yuko nje ya Tanzania, na wakaamua kutumia mtandao wa Twitter. Na nakumbuka kuna kitu wanaita, nadhani nini wanaita Twitter Spaces au Twitter Spaces, sometimes samia kwa mimi sio mtaalamu sana kwenye hiyo, kwa hiyo usinicheke kama nimekosea kutamka. Kwa hiyo kwenye hiyo Twitter Space au Spaces, alivyozungumza zaidi ya watu ndani ya masaa 24, zaidi ya watu 200,000 nadhani kama nakumbuka vizuri na kitu na 30 na kitu waliweza kumfuatilia wakaweza kusikiliza. Hiyo ni mbali na watu ambao walikusanyika kwenye kumbi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali wakakaa. Unakuta kwenye ukumbi mmoja kuna watu kama 500, 500, 600, 700. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya teknolojia jinsi ambavyo inasababisha watu wengi zaidi wanafikiwa kwa wakati mfupi na kwa wakati mmoja. Sasa watu 200,000 na kumsikiliza, hiyo ni zaidi ya nadhani hata yeye mwenyewe hajawahi kukusanya watu wa namna hiyo katika mikutano yake ya hadhara. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo teknolojia imerahisisha uwezo wa watu kuwasiliana. Imerahisisha mtu kuweza kufikisha ujumbe wake kama anao kwa watu ambao amewakusudia. Lakini teknolojia hiyo hiyo sasa imeanza kugeuka na kuwa tatizo pia katika kanisa. Na nikizungumzia tatizo, nazungumzia tatizo kwa maana ya kwamba kuna ule uthamani wa kanisa na uthamani wa watu kukusanyika katika mwili wa Kristo, katika local body, katika sehemu, Kiswahili nasemaje? Local body sana ni shida, lakini kwamba jinsi ambavyo wokovu ulikusudiwa, kama ambavyo nitaanza kuonyesha kwamba Mungu anajikusanyia watu walioitwa kwa jina lake, na hao watu ambao wameitwa kwa jina lake wanatengeneza kitu kinaitwa mwili wa Kristo ambao ndio kanisa. Na kwa maana hiyo kanisa linaanza na mtu mmoja mmoja, lakini lengo la Mungu alikuwa kwamba tuishie kwenye mtu mmoja mmoja. Lengo la Mungu lilikuwa ni kwamba ajikusanyie watu wanaoitwa kwa jina lake. Unaona hiyo kitu rafiki? Na kwa sababu hiyo basi ana makusudi fulani fulani na hawa watu kusanyika. Ana malengo fulani fulani na hawa watu kusanyika. Na kwa maana hiyo kama watu ambao wameitwa kwa jina lake, then inatarajiwa tunatakiwa tuenende katika namna fulani. Inatarajiwa kwamba tuweze kutambua nini wajibu wetu kama mwili wa Kristo, kama jumuiya ya watu waliookolewa na kuitwa kwa jina la Kristo ama jina la Mungu, na nini haki zetu na nini wajibu wetu. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu ya teknolojia, lakini pia kwa sababu labda ya msisitizo pia umekuwa sio mzuri, kwa hiyo imetokea kwamba kuna watu leo hii ukimuuliza unaabudu wapi ama unakusanyika wapi, anakuambia mimi sikusanyiki mahali popote. Nikiamka nawasha simu yangu ama nawasha kompyuta ama nawasha smart TV yangu, naanza kutafuta Jumapili ya leo nimsikilize mtumishi gani. Na kwa maana hiyo huyu mtu hana sehemu yoyote ambayo anawajibika. Na neno kuwajibika labda linabeba maana pana. Kwa lugha ya Kiingereza nasema he is not accountable to anybody and he is not responsible to anybody or to anything. Kwa hiyo hawajibiki kwa mtu yoyote wala hawajibiki katika mkusanyiko wowote. Huyu mtu anaishi yeye kama yeye. Na kwa maana hiyo basi teknolojia imesababisha watu kuwa wabinafsi. Tuna watu kwamba mtu hajali watu wengine, kwamba ameokoka na anapokwenda kwenye kanisa ama anapokwenda kwenye mkusanyiko, anakwenda kwa sababu anasukumwa na ndoto zake, kwa sababu anasukumwa na mahitaji yake. Na kwa maana hiyo, maadamu ndoto zake zinatimia na mahitaji yake yanatimia, kuhusu watu wanaomzunguka hawajali.
Lakini pia akienda mahali hapo na ndoto zake zisipotimia na hayo matamanio yake ama mahitaji yake yasipopatikana, then huyu mtu anaama kwenye kile kikundi, anaondoka. Kwa sababu kwake yeye anaona kwamba hayuko pale ili kuweza kuhudumia wengine, hayuko pale ili kuweza kuwajibika, hayuko pale ili kuweza kuleta mchango kama sehemu ya mwili wa Kristo. Anaona yuko pale ili kuhudumiwa, yuko pale ili kutumikiwa. Na kwa sababu hiyo basi tumejikuta tuna Wakristo wa binafsi. Na ubinafsi sio sifa ya Mungu, ni sifa ya Ibilisi. Na inaumiza kwa sababu kumbuka, na mimi pia nafundisha kwenye redio, nafundisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini lazima nikuletee balance, lazima nikuletee ukweli kwamba pamoja na kwamba unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, bado wewe unawajibika kuwa sehemu ya mwili wa Kristo katika eneo unalotokea. Sasa wengine wanasema, na kupata mwalimu anachokizungumza kwamba natakiwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, natakiwa niwe sehemu ya kanisa fulani, lakini sasa wale wanavyofundisha ni tofauti kabisa na kile ambacho Kristo amekifanya. Good, kama umeona ni tofauti na vile ambavyo Kristo amefanya, unawajibika kutafuta wengine wanaofikiri na kuamini kama wewe, kwa maana ya kukubaliana na kazi ya Kristo, au kama hawapo, anza wewe kushuhudia wengine hiyo kweli ya Kristo. Watakapoamini na kuzaliwa mara ya pili na kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, basi mnaanza kutengeneza huo mwili wa Kristo locally. Kwa lugha nyingine, tunatakiwa kutengeneza jumuiya ya Kristo. Sasa kiongozi fulani najua sijasoma mstari sasa, mwalimu leo hujasoma mstari. Haya, ngoja tusome mstari basi ukate kiu. Twende Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13 hadi 14. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 13 hadi 14. Anasema hivi, anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia Habari Njema anasema hivi, tunapaswa kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu nyinyi ndugu, nyinyi mnaopendwa na Bwana, kwa maana Mungu amewateua tangu mwanzo mpate kuokolewa kwa nguvu ya Roho, mfanywe watu wake, naona hiyo kitu, mfanywe watu wake watakatifu kwa imani yenu katika ukweli. Anasema Mungu aliwaitieni jambo hili kwa njia ya habari njema tuliowahubirieni, aliwaiteni mpate kupokea sehemu yenu katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa yako mambo mengi sana ya kuzungumza hapa, na ndio itakuwa msingi huu, mstari ndio utakuwa msingi wetu katika kufanya tafakari. Sasa kuna bwana mmoja ni mtumishi wa Bwana Yesu katika karne ya tatu, anaitwa Cyprian. Cyprian. Sasa Cyprian alizungumza sentensi moja ambayo imekuwa ni kama nguzo katika mwenendo wa kanisa. Akasema, nisome kwa lugha ya Kiingereza alafu tutaleta kwa lugha ya Kiswahili. Anasema there is no salvation outside the church because God is saving a people for his name, not a miscellaneous unconnected set of individuals. Kwa hiyo anasema kwamba hakuna uokovu nje ya kanisa kwa sababu Mungu anaokoa watu kwa ajili ya jina lake, na wala haokoi mtu mmoja mmoja ambao hawana mahusiano. Kwa hiyo anasema hakuna uokovu nje ya kanisa. Na huu ndo ulikuwa msingi wa kanisa la kwanza na hata wale waliofuata kutoka kwenye kanisa la kwanza, kwamba nje ya kanisa hakuna wokovu. Kwa lugha nyingine, kanisa ndio mama. Kanisa ndio mama. Sasa kwa hiyo kusema na mtu mmoja akachallenge, ni profesa mmoja anaitwa Profesa Gordon Fee, nampenda sana huyu ndugu. Kwa kweli yeye amejikitaga kwenye kuchambua nyaraka za Mtume Paulo. Na Profesa Gordon Fee alikuwa ni Assemblies of God, yuko Amerika Kaskazini na maeneo ya Canada. Kwa hiyo yeye akauliza swali, akasema mtu amekaa nyumbani kwake anaangalia television, alafu anasikiliza mahubiri ama mafundisho, alafu mwisho inatolewa nafasi ya mtu kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo.
Na huyu mtu anampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini huyu mtu sio sehemu ya kanisa lolote, sio sehemu ya mkusanyiko kama jumuiya ya Wakristo mahali popote. Swali linakuja, je, huyu mtu ameokoka kweli? Ndio swali alilouliza. Sasa inawezekana unasema of course Warumi 10:10 nasema kwamba ukiamini kwa moyo na ukikiri kwa kinywa chako kwa Yesu utakuwa yeah. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu la kuwaokoa watu ni nini? Kusudi la Mungu la kuwaokoa watu ni kwamba anajitengenezea watu wanaoitwa kwa jina lake. Na kwa maana hiyo anatengeneza kitu kinaitwa mwili wa Kristo. Kwa maana hiyo anatengeneza kitu kinaitwa kanisa. Kwa kama mtu ataokoka alafu atakuwa sio sehemu ya local body, sio sehemu ya mwili wa Kristo, hakutaniki mahali, ni shida. Sasa nitasema lugha ngumu kidogo, na wengi watasema mwalimu umekuwaje? Kwangu mimi ni bora mtu akawa sehemu ya kanisa linalofundisha Torati kuliko mtu ambaye ameijua kweli ya Kristo haendi katika kanisa lolote. Nitarudia tena. Kwangu mimi ni bora kwa mtu ambaye ni sehemu ya kanisa linalofundisha Torati kuliko mtu ambaye anaijua kweli ya Kristo lakini haendi kwenye kanisa lolote. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa kwanza ambaye amekaa kwenye kanisa la Torati, pamoja na kwamba kuna mapungufu mengi, lakini walau anatimiza kusudi la Mungu. Lipi? Kwamba Mungu anajikusanyia watu walioitwa kwa jina lake. Huyu wa pili, pamoja na kwamba anaijua kweli ya Kristo, lakini bado ana ubinafsi, na kwa maana anakwenda kinyume na kusudi la Mungu la kujikusanyia watu wanaoitwa kwa jina lake. Hiyo kitu lazima tuweze kuelewa. Ndio maana saa nyingine ukiangalia kwa mfano kama nadhani kanisa la Katoliki na nadhani Lutheran nao wameanza, sio labda kipindi kirefu sana, najua ni miaka kadhaa imepita. Hii ni kitu ambacho kimepotea, lakini Katoliki haikupotea. Kitu kinaitwa jumuiya. Jumuiya maana yake ni kwamba watu wanakusanyika kwenye mitaa yao, kwenye sehemu zao, wanakusanyika kila wiki, wanakaa, wanajadili neno, wanashirikishana, wanatiana moyo, wanajengana, wanaimarishana, na wanalifanya hivyo kila wiki. Na kwa bahati mbaya, of course, kuna makanisa mengine ya Kipentekoste na Charismatic wanatumia kitu kinaitwa seli. Kwenye zile seli wanakutana, sasa hiyo ni safi kabisa. Lakini kwa bahati mbaya makanisa mengi leo hii na watu wengi leo hii wanasema kwa kuwa mimi nina mwalimu wangu kwenye TV, kwa kuwa mimi nina mchungaji wangu kwenye TV, kwa kuwa mimi nina mtume na nabii kwenye TV, kwa kuwa mimi nina nabii somewhere, kwa sihitaji kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, sihitaji kwenda mahali nikakusanyika na kwa maana hiyo nikawa accountable, nikawajibika. Nikawajibika kwa nini? Kwa wenzangu ambao tunakusanyika pamoja nao. Sio tu kwamba nikawajibika kwa maana ya kuhusiana na mwenendo wangu katika Kristo, lakini pia kwa maana ya mchango wangu katika Kristo, kwamba kila mtu aliokolewa, kwamba maana yake tuna mchango, tuna wajibu ambao tunao. Sasa hili ni jambo ambalo nataka tulizungumze kwa undani, tulizungumze kwa kina. Sasa inawezekana unanisikiliza, una muda mrefu hujaenda kanisani, na kwa sababu umejidanganya kwa kuwa sasa unaijua kweli ya Kristo, huhitaji kwenda mahali popote kwenye kanisa lolote. My friend, naweza nikwambie kwa upole kabisa, wewe umedanganywa na Ibilisi. You are deceived by the devil. Wewe umedanganywa na Ibilisi na unaanza kuiendea njia ambayo sio sahihi. Kumbuka. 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 Kama si ufalme wa Mungu una utendaji kazi wake. Na Mungu alitufanya tuwe sehemu ya mwili wake ama tuwe sehemu ya kusanyiko lake, na akaweka utaratibu wa namna ya kuenenda katika huo mkusanyiko. Na kwa maana kama wewe hutaki kuwa accountable, hutaki kuwajibika kwa mtu yeyote, aidha kwa viongozi ama kwa wenzako, maana yake ni kwamba una tatizo. Maana yake ni kwamba umedanganywa na Ibilisi. Maana yake ni kwamba Ibilisi amekuingizia uongo na wewe sasa umekuwa mbinafsi kama yeye alivyo mbinafsi. Kumbuka, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Mungu alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu sisi. Pendo linajitoa. Kwa wewe hujitoi kwa mtu yeyote. Wako watu walihubiri kwa ajili yako, wako watu walisimama kwa ajili yako katika imani mpaka wewe ukazaliwa mara ya pili, mpaka wewe ukaokoka. Na yote ilitokea kwenye mwili wa Kristo. Na wewe leo hii hutaki kuwa sehemu ya mwili wa Kristo kwa sababu moja ama nyingine. Unajiona kwamba unajua sana, unajiona kwamba unafahamu kuliko mchungaji wako, unafahamu kuliko mtume na nabii, kwamba wewe sasa ni untouchable, uko juu ya kila kitu. My friend, you are deceived. Wewe nakwambia umedanganywa. Na usipoangalia, maana yake ni kwamba hiyo njia unayoiendea ni unaenda kwenye kitu ambacho ni kibaya. Ndio maana Paulo akasema kwenye Kwenye nini? Kwenye Waebrania 10. Hili tatizo halijaanza leo. Yes, mitandao ya kijamii na teknolojia imechangia sana, lakini tatizo lilianza tangu kipindi cha Paulo. Twende kwenye Waebrania 10 nadhani. Waebrania 10, alafu tuangalie ule mstari wa ngapi? Mstari kama nadhani kama 25 hivi. Anasema hivi. Anasema labda nianze mstari wa 23 mpaka wa 25. 23 mpaka 25. Anasema hivi. Anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi njema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Anasema wala msiache kukusanyika. Kuna watu leo hii kwenye maombi makanisani kwao hawaendi. Yaani hawa watu wanaishi ibilisi ana afadhali, wanaishi vicheche wana afadhali, yani kwamba sio sehemu ya mwili wa Kristo. Ratiba ya kanisani haendi, iwe ni kwenye maombi haendi, vipindi vya katikati ya wiki haendi. Ukimuuliza anadai anamjua sana Mungu, kwa mimi namjua sana Mungu siku hizi, kwa hiyo sihitaji kwenda, niko busy, Mungu sinitafute. Wewe you are deceived my friend, wewe umedanganywa. Sasa ni matumaini yangu kwamba ujumbe huu unakufikia kabla haujapotea sana. Kuna watu nafahamu leo hawaji kanisani, na wengine niliwafundisha mimi mwenyewe. Leo hii wanajiona wanajua kuliko Yesu, wanajua kuliko mtu mwingine yeyote, wanajua kuliko hata Roho Mtakatifu. Wanajiona wanamjua huyu Mungu kuliko Mungu anavyowajua wao. Na wamefika mahali wanamwona huyu Mungu ni mshikaji sasa. Kwa hiyo wanaweza wakaamua tu wakajifanyia wanavyotaka. Kwa hiyo hawahitaji ushirika tena na Mungu. That is deception. Tena deception of highest degree. Maana yake huko ni kudanganyika kwa hali ya juu. Ni katika kusanyiko la Bwana, ni katika mwili wa Kristo ndipo ambapo tunaweza kuonyana, tunaweza kutiana moyo kuhusiana na kazi njema, tunaweza kuwajibika kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia. Sasa kusudi la Mungu nini? Kwamba Mungu amejikusanyia watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano na sura ya Kristo, kama vile ambavyo Kristo naye anabeba mfano na sura ya Mungu ambaye ni baba yake. Hilo ndio kusudi la Mungu. Na tutakapofika mahali tukaanza kujitambua kwamba yes, pamoja na kwamba tunapozaliwa mara ya pili kila mtu anaingia kivyake mmoja mmoja, we are called as individuals, kwamba tunaitwa mmoja mmoja. Lakini baada ya kuitwa, kwa lugha nyingine baada ya kuokolewa ama baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunakuwa sehemu ya jumuiya ya waamini. Tunakuwa sehemu ya jumuiya ya waamini, na hiyo sehemu ya hiyo jumuiya ya waamini inaitwa kanisa. Hiyo sehemu ya jumuiya ya waamini inaitwa mwili wa Kristo. Kwa hilo ndio kusudi. Sasa kama nilivyosema, ninaamini sijachelewa kukufikia na ujumbe huu. Kama ulikuwa umeshaacha kwenda kwenye makanisa, umeacha kukusanyika kwa sababu tu unajidanganya kwamba una simu ya kisasa, kwa sababu tu unajidanganya kwamba una smart TV na kwamba unaweza ukakaa nyumbani kwa kukusanya mke na watoto wako hapo mkaangalia kwamba you are okay, hamtaki kuwajibika kwenye kanisa lolote, that is deception. Kinachokusukuma ufanye hivyo ni uongo wa ibilisi. Kinachokusukuma ufanye hivyo ni ubinafsi ulioko ndani mwako. Kinachosukuma ufanye hivyo ni uchoyo ulionao, na kwa maana hiyo ndio maana hutaki kukusanyika na wengine, kwa sababu unadhania kukusanyika na wengine watafaidi kutoka katika maisha yako kuliko ambavyo wewe unaweza kufaidi kutoka katika maisha yao. Wengine wanasema mimi sitaki kusumbuliwa, sitaki masumbufu. That is deception. Sasa namalizia tena. Mungu ametuokoa. Kusudi la Mungu kutuokoa ni ametuokoa ili tuwe watu tulioitwa kwa jina lake, watu ambao tunabeba mfano na sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anabeba mfano na sura ya Mungu Baba. Na kwa sababu hiyo sisi tumekuwa ni jumuiya ya waamini, tumekuwa ni jumuiya ya Mungu. Kama ambavyo taifa la Israeli ilikuwa ni jumuiya ya Mungu, ndivyo ambavyo na sisi tumeitwa. Na faida za kuwa jumuiya ya Mungu ziko nyingi mno, kama ambavyo nitaanza kuonyesha kwenye kipindi kinachofuata. Kwa hiyo tafadhali, chonde chonde, kama ulikuwa umeacha kukusanyika, kama umeacha kwenda kwenye kanisa, tafadhali anza kwenda tena. Tafuta kanisa uanze kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. You have to be part of a local body, local body of Christ.
Hili jambo ni la muhimu mno. Huwezi kulichenga, huwezi kuliepuka, kwa sababu hilo ndio kusudi la wokovu. Sasa labda wewe kama una wokovu wako mwenyewe, na kama una wokovu sio ulioasisiwa na Mungu Baba kupitia Yesu Kristo na ukatekelezwa na kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu, then ina maana wokovu wako labda hautoki kwa Mungu, unatoka kwa Ibilisi. Na kwa maana uko kwenye uongo. Na kama kwenye uongo wa Ibilisi, kumbuka Ibilisi anaenda kwenye ziwa la moto, wewe utakuwa unaenda wapi? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.